Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Ramadhani Mtindasi, ni mkurugenzi uendelezaji miundombinu DAWASA. Karibuni sana waheshimiwa wenyeviti wa mitaa Kinondoni. Mradi wetu huu wa Mbezi Beach ni moja ya miradi ya kimkakati, lakini pia kama ambavyo mnafahamu upo katika ilani zetu za uchaguzi kuhakikisha wananchi wa eneo hili la Kinondoni basi wanapata mazingira mazuri ya kuondosha maji taka kwenye majumba yao. Kwa hiyo serikali imewekeza hapa zaidi ya bilioni 130 kwa ajili ya kufanya mradi huu. Zaidi ya bilioni 130 kwa ajili ya kufanya mradi huu. Nini kinaenda kufanyika kwenye mradi huu? Mradi huu unaenda kujenga kilomita zaidi ya 101 za mabomba ya maji taka. Na mradi unaanzia pale tunasema Mbezi Beach pale kwa Kombo, kipanda kutoka jeshini pale juu. Pale juu tunaita Mbezi Beach Tangibovu pale juu. Kwa hiyo unachukua eneo hilo la Tangibovu kushuka mpaka huku tulikopita Rainbow mpaka chini baharini huku. Na huku unakwenda mpaka njia ya Kunduchi kwenda Kunduchi Mtongani pale zamani palikuwa panaitwa Mbuyuni. Hapo unachukua hilo eneo la Kunduchi, eneo la Kilongawima lote linaenda mpaka hoteli zile za White Sand. Mradi huu ndiko ambako unafanya. Kwa hiyo hizo kilomita 101 zinapatikana hapa, lakini sio hapo tu, linakwenda sehemu kidogo ya Mbezi Juu, ile Masana hospitali, kipande hicho chote huu mradi unakwenda. Kwa nini Mbezi Beach? Kwa sababu eneo hili kama wote tunafahamu kidogo water table yake iko juu. Hata mtu akichimba karo siku mbili anaita kuja kunyonya. Akichimba karo la maji siku mbili anaita kuja kunyonya. Kwa hiyo serikali ikaona iweke mradi huu kwa ajili ya kuondosha hali ya upatikanaji ya uondoshaji wa maji taka katika eneo hili. Lakini sio mradi huu tu DAWASA tunatekeleza kwa faida ya, kwa sababu wenyewe ni wenye viti wa mitaa wa Kinondoni. Mradi kama huu tunaenda kuutekeleza kwenye eneo la Ilala. Tunajenga mradi mkubwa kama huu, mtambo unaenda kujengwa pale Buguruni. Zamani walikuwa wanasema Buguruni mabwawani, mabwawa ya maji taka Buguruni. Nafikiri wote tunafahamu hapa Dar es Salaam. Pale tunaenda kuondosha yale mabwawa, tunajenga mtambo wa kisasa pia. Hivi tunavyozungumza mkandarasi yuko site, ameanza kazi. Lakini pia utaenda kusaidia kuondosha hali iliyo sasa hivi ya Kariakoo. Tunaitaka Kariakoo ifanye kazi masaa 24. Kwa hiyo inaenda kuchukua maji yote yale ya Kariakoo na lile bomba lililokuwa pale Ikulu lililopeleka maji baharini. Inaenda kuondoshwa lile, litakuwa maji hayaendi tena baharini. Maji yale yote yatachukuliwa, yote yanapelekwa Buguruni kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Na kwenyewe tunajenga mtambo wa kisasa. Hivi tunavyozungumza mkandarasi yuko site. Kwa hiyo tukirudi hapa Mbezi Beach kama ambavyo mnaona, hii ni eneo la Mbezi Juu na hili ni Kunduchi na hii ni eneo la Mbezi Beach ambako tulipo. Kwa hiyo kazi hii kubwa inayofanyika hapa ni kujenga mtandao huu wa mabomba ambako mkandarasi tayari ameshalaza zaidi ya kilomita 80. Zaidi ya kilomita 80 ameshazilaza kati ya 101. Lakini pia atakwenda kujenga vituo viwili vya kusukuma maji. Kimoja kama ambavyo kinaonekana hapa na kingine kama ambavyo kinaonekana kiko hapa. Hapa tulipo ni ndio hapa tulipo. Hapa tulipo ndio eneo hili. Hiki ni kituo cha kusukuma maji taka. Tunasema ni pumping stations. Haya maji kama mnavyofahamu huku ni chini, bahari hii hapa. Huku ni chini. Kwa hiyo maji yote yakitoka huku, mengine yatakuwa yanakwenda kwenye mtambo wetu, lakini mengine yatakuja hapa ili yaweze kusukumwa kwa ajili ya kwenda kwenye mtambo. Lakini pia tutakuwa na pumping station nyingine kule eneo la Rainbow kule kwa Ali Sykes chini kule. Kwa wale wenyewe wenyeji wa Kinondoni najua mnafahamu. Rainbow pale unashuka kule kwa Ali Sykes kwa chini kule. Tuna kituo kingine tunaenda kujenga pale kwa ajili ya kutibu maji taka. Kwa hiyo yote yatasukumwa, maji yake yanakuja kwenye mtambo huu. Utajengwa pembezoni mwa Belinda hapo, eneo la Kilongawima hapo. Mtambo huu unaenda kujengwa, mtambo mkubwa ambao utakuwa na uwezo wa kutibu cubic mita 16,000 kwa siku, ambayo ni zaidi ya lita milioni 16 kwa siku zitakuwa zinatibiwa hapa. Kwa hiyo wenyeji hapa pote eneo hili tukishamaliza mradi huu, maana yake hawatakuwa na ile adha tena ya kusema kila baada ya siku mbili analeta gari kunyonya, kila baada ya siku mbili analeta gari kunyonya. Kwa hiyo kazi inaenda vizuri kama ambavyo mnaona hapa. Tumekuja kutembelea moja ya kituo cha kusukuma maji taka, ndio hiki hapa kinajengwa hapa. Tutaenda kuona hapa. Lakini pia baada ya hapa tutawapeleka sehemu ambako mkandarasi analaza mabomba. Ameshalaza sehemu kubwa kama ambavyo mtaiona hapa. Kama ambavyo mnaona hapa. Hizi mnazoona za rangi ya kijani hizi tayari ameshalaza. Kwa hiyo zilizobaki ni hizi zenye rangi nyekundu ndio anazoendelea nazo. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mtaona, mtakuwa mashahidi, sehemu kubwa kazi hii imeshafanyika. Bado maeneo machache. Kati ya kilomita 101 ameshalaza karibia kilomita, zimebaki kama kilomita 20 tu kidogo. Ndizo ambazo anaendelea nazo na tunaamini atazimaliza kwa wakati. Kwa hiyo mtambo wetu utajengwa hapa Hatutakuwa na nafasi ya kutembelea leo, lakini mtambo unajengwa kwenye eneo hilo la Belinda pale ambapo nimetangulia kusema. Na hivi ndivyo ambavyo kituo hiki tunachojenga hapa kitakavyoonekana baada ya ujenzi. Tumechimba kwenda chini hapo zaidi ya mita 8 chini. Tutaenda kuwa ili ziweze kukusanya, kama tunavyofahamu huku ni chini, ili iweze kukusanya maji karibia yote ni lazima hapa pawe chini zaidi. Kwa hiyo tumechimba, mkandarasi ameanza kujenga chini kabisa zaidi ya mita 8. Kwa hiyo kule tutaweka pampu zetu kule chini, ili maji yale yanapokuja hapa, maji taka kutoka majumbani yataruhusiwa yaje yenyewe hapa bila kusukumwa kutoka kwenye jumba. Yakishafika hapa sasa, hapa tutatumia pampu kuyasukuma kuyapeleka kwenye mtambo wetu ule wa kutibu maji taka. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika, wataalamu wako site, sababu bila serikali kutuwezesha sisi tungekuwa tunabaki maofisini, hakuna tunachokuwa tunakifanya. Ili tuonekane kuna kitu tunafanya, maana yake serikali ilete fedha. Imeleta fedha, jukumu letu ni kusimamia fedha hizi ziweze kufanya kile kinachotakiwa, wananchi waweze kuona matunda ya serikali yao. Ndio jukumu kubwa tulilopewa sisi.